Fahamu una duka lako. Zamani tulikuwa tunakukuta kwa Chidi mara nyingi, lakini sasa hivi na umeamua kufungua biashara yako. Pia ni sababu.
Siwezi kumzungumzia mtu ambaye sina mamlaka naye. Mimi nishamsahau, kwa hiyo siwezi kuzungumzia.
Sasa hivi Shamsa yuko na nani?
Nipo mimi na Terry na mama na mdogo wangu.
Kwenye relationship uko single?
Niko single bado bado.
Okay. Unahisi Shamsa anamhitaji mwanaume wa namna gani ili asitokee makwaruzano kama aliyopitia?
Kama wewe. Kama wewe.
Sawa, na swala la ndoa umepewa talaka sasa rasmi?
Tuache, alishaisha jamani. Alishaisha.
Umemshaisha. Okay, hana kinyongo na wewe wala huna kinyongo.
Tumeshamaliza jamani, ameshaisha. Hivyo, yani alishaisha, nimeshasahau hayo mambo.
Sawa, tuzungumzie Madira Pambe.
Tuendelee mbele. Hapo ndo penyewe sasa. Hapo tuzungumzie pambe,
Sasa Madira vipi kwanza?
Madela yako poa. Kwanza sasa hivi nashukuru Mungu soko langu nazidi kukua kubwa each and every day. Watu mikono wananipokea sana na namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi namalizia matengenezo Iringa, nafungua branch nyingine Iringa, Madira Pambe. Yes, very soon nita introduce. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli anavyonitoa from one place to another. Yeah.
Very nice. Hongera kwa hilo.
Asante.
Target ya wewe hizo maduka mangapi nchi nzima?
Yaani mimi nataka kila mkoa ikiwezekana niwe na Madira Pambe. Yaani ndo na fight. Na inshallah najua I can do it. Yeah.
Na ndio brand yako sasa unaitengeneza na nini?
Yes, Madira Pambe itoishe tu kwa Madira Pambe. Kuna vitumbua pambe vinakuja. Yes, kuna vitumbua pambe, kuna juisi pambe. Yaani kuna kwa vitu vingi sana pambe. Nitafungua duka la jumla la handbag pambe. Yeah, so pambe need to be everywhere. Yeah.
Ikiwa pambe ina maana kwa asiyeelewa,
Pambe ni kitu kiko bora, kitamu, unique. Yeah.
Safi sana. Sisi tukutakia all the best na tunategemea tutapata exclusive hiyo.
Amina inshallah, asante.
Haya, asante.
Haya, asante.